Idara ya huduma za vijana Mara Conference katika miaka mitano ya kazi 25 mpaka 30 tunatamba na neno kuu linasema idara ya huduma za vijana Mara Conference, tunasemaje?
One voice 27.
Kwa Kiswahili tunasemaje?
Sauti moja 27.
27. Hii ndio sauti moja ya vijana 27 ya Mara Conference, ya kwamba tunatembea na agenda moja, kuwatembezea watu wazo hili ya kwamba Yesu ndiye kielelezo cha ubatizo. Mwaka wa 27 AD alibatizwa, na mwaka 2027 mwakani tunatangaza miaka 2000 tangu amebatizwa. Rafiki yangu, usibaki tukabweteka. Injili tuibebe, tukawapelekea watu habari njema na hatimaye watu wengi wabatizwe. Idara ya vijana Mara Conference tunaondoka na agenda ya kwamba tunakwenda ulimwenguni, tunatangaza injili hii na watu wengi wabatizwe. Vijana mwasemaje? Mwaka 26 One Voice 27, sauti moja 27. Karibu tufanye kazi.
Kanisa la Waadventista wa Sabato katika idara ya vijana. Umefikia wakati ambao umehitimu masomo yako katika kozi ama darasa ulilokuwa unajifunza. Muda mfupi ujao utapewa cheti, tuzo, pini au nishani kama matokeo ya kuhitimu katika masomo yako. Cheti, tuzo, pini au nishani hii huwakilisha maadili ya kanisa la Waadventista wa Sabato kama yanavyofundishwa kupitia idara za huduma za vijana. Ni mategemeo ya kanisa la Waadventista wa Sabato kwamba utaishi sawasawa na taaluma uliyoipata iliyokuwa karibu nawe. Hata hivyo, ni ombi letu kuwa Bwana aendelee kukupigania, kusimamia imara, kuitetea imani yako hadi hapo Yesu atakapokuja kutuchukua na kutupatia cheti, tuzo, pini ama nishani ya ushindi, ile ambayo haiharibiki, yaani uzima wa milele ulio tumaini la baraka kwa kila mmoja wetu. Ikiwa hili ndilo kusudi lako pia, basi fuatana nami pamoja katika kukalili maneno yafuatayo. Ninakushukuru Mungu wangu. Ninakushukuru Mungu wangu
Ninakushukuru Mungu wangu
uliyeniwezesha kufika hatua hii muhimu
uliyeniwezesha kufika hatua hii muhimu
ya kuhitimu masomo yangu.
ya kuhitimu masomo yangu.
Natambua hakika ya kuwa
Natambua hakika ya kuwa
mafanikio haya ni kwa ajili ya uwezo wako.
mafanikio haya ni kwa ajili ya uwezo wako.
Ninakusihi Mungu wangu,
Ninakusihi Mungu wangu,
taaluma hii ulionipatia
taaluma hii ulionipatia
uniwezeshe niitumie kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
uniwezeshe niitumie kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
Kwa nguvu zako ukaniwezeshe kuwavuta wengine na kuwaleta kwako.
Kwa nguvu zako uniwezeshe kuwavuta wengine na kuwaleta kwako.
Nipiganie na kunifalme wako.
Nipiganie na kunisimamia katika ufalme wako.
Nisimamishe imara katika imani.
Nisimamishe imara katika imani na kukaribishwa katika ufalme wako.
Ee Mungu wangu unisaidie.
Ee Mungu wangu.
Wamepokea chaji. Sasa nitaomba tu program MC endelee kile ambacho wamefanya kulitambulisha kanisa, wamejifunza nini. Karibu.
Ni mmoja kati ya watu ambao wamenibariki sana. Zamani sogea, hiyo ni itifaki baba. Nilikuwa nawaambia watu Miembeni hapa juzi ya kwamba nakumbuka ile mwaka 90 kama sio 98 ni 97. Tumeenda kule Serengeti tukaumwa na mbung'o. Anatuambia mbung'o zisiwazuie, songeni wapi? Mbele. Mzee, Mungu akubariki sana. Nikikuona ndani ya idara ya huduma za vijana naendelea kujihisi ya kwamba tunabarikiwa. Mwenyekiti huyu ni mmoja kati ya Master Guides ambao walinilea sana kwenye idara ya huduma za vijana.
Na amesema azeeki ng'o, kitaendelea idara ya vijana kwa kwenda mbele. Na mwenyekiti, nikupatia tu taarifa kwamba kama idara ya huduma za vijana Mara Conference tunaweka mpango wa kuwarejista wazee wetu, master guides wazee wote, kwa register kutoka kwenye kada zao. Tuna siku maalum tutaileta kwako ratiba, uturuhusu tuwatunuku medali. Tunuku medali kwa kazi kubwa walioifanya ya kutulea, na mpaka sasa bado wako active ndani ya idara ya huduma za vijana. Mmoja wapo ni huyu mzee wetu huyu, hatuachi, amekuwa baraka kwetu. Kwa hiyo mzee anza kupata tu wazo kwamba kuna tunu inakuja kabla hatujafika mbinguni. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo kwa maneno hayo niwaalike sasa area coordinator, chukua nafasi sasa uanze kutuambia utaratibu, nani anaanza, nani anayefuata. Mama Yoga, karibu na wewe. Najua umekaa mkao fulani hivi leo lakini karibu rafiki yangu, pole. Kwa hiyo karibuni zono, mtupatie utaratibu. Geukeni huku.
Anzia kule kule.
Loda Paul, Annette Steven, Lecho Wilson.
Vipi, umemaliza?
Haya, mnaangalia kule.
Ila ikuendelea.
Fika mnaangalia huku.
Ja, tubane kwa hapa ili tusiwatese hawa watoto.
Speed, speed up.
Darasa la Mgunduzi Innocent Machage,
Hapo picha nzuri.
afate Gaudesia Moses,
Maana kama watoto tunawatesa, ngoja tuzidi kuwafuata. Hapo umeingia vizuri kabisa mkurugenzi.
Amen. Sawa.
Alos Moses,
Picha nzuri. Haya.
Martha Elisha Junior tafadhali, Belia Samuel, tuongeze spidi.
Endelea kusoma. Iko vizuri tu.
Lisa Maige, Godlisten Kurwa, Adam Majogoro, Zebida Samuel, Ida Johnson,
Kaeka nani zako sitaki tusikie sauti.
Gracie Sospita, Akleson Moses, James Boniface, Lamek Maugo. Darasa la msimamizi Hidaya Mkama, Debora Adonias. Darasa la msafiri Ajuae Chemo.
Neema Ayubu, Pelus Hamis, Nezia Kerenge. Darasa la kiongozi Patrick Peter, Magoma Sospita, Jessica John,
Nilikuwa na ule waya mrefu kutoka kule. Napata sauti nzuri sana.
Emmanuel Wilson,
Ule haufiki hapa. Mfupi. Ngoja tuone.
Ili darasa wamehitimu tu wa Mbugani, sasa nawapatia changamoto makanisa mengine tena.
Kaule ili mwenyekiti akisimama kuongea tuone kama sauti yenyewe.
Emmanuel Wilson, Msiba Damian,
Amen.
Emmanuel,
Soma tena. Ningekuwa nasoma tu wengi hivi.
Mariam Joseph na Rebecca Ibrahim Manyama. Mama Ana Uma, tafadhali na kuomba hapa. Daniel Elisha mabalozi, Daniel Elisha, Benadetta Matias, Anastasia Daudi, Priska Hamis,
Kajaribisha kama nakataa.
Judith Hamis.
Katishia hapa. Katishia hapa. Oya.
Kwa upande wangu sasa nimekamilisha zonal coordinator. Baada ya hapo.
Asante mratibu wa vijana mtaa Miembeni.
Idara ya huduma za vijana Mara Conference katika miaka mitano ya kazi 25 mpaka 30 tunatamba na neno kuu linasema idara ya huduma za vijana Mara Conference, tunasemaje?
One voice 27.
Kwa Kiswahili tunasemaje?
Sauti moja 27.
27. Hii ndio sauti moja ya vijana 27 ya Mara Conference, ya kwamba tunatembea na agenda moja, kuwatembezea watu wazo hili ya kwamba Yesu ndiye kielelezo cha ubatizo. Mwaka wa 27 AD alibatizwa, na mwaka 2027 mwakani tunatangaza miaka 2000 tangu amebatizwa. Rafiki yangu, usibaki tukabweteka. Injili tuibebe, tukawapelekea watu habari njema na hatimaye watu wengi wabatizwe. Idara ya vijana Mara Conference tunaondoka na agenda ya kwamba tunakwenda ulimwenguni, tunatangaza injili hii na watu wengi wabatizwe. Vijana mwasemaje? Mwaka 26 One Voice 27, sauti moja 27. Karibu tufanye kazi.
Namba moja, Yesu. Namba mbili, hela. Na yeye alisema ya kuwa mtapata mara ngapi? Mara ngapi? Mara 100. Hatimaye uzima wa nini?
Sasa wazee wangu, hivi toka tumemkamata Yesu mara 100 iko wapi? Tunaitafuta mwaka huu mara 100. Kanisa litaisha hilo kwa sababu tutafanya kazi. Kanisa litaisha kwa sababu tutafanya kazi. Kanisa litaisha kwa sababu tutafanya kazi. Bwana abariki sana pastor, tuombe.
Bwana Yesu asifiwe. Tukiwakishe mpaka shetani. Si mmeona ameanza kukimbia eh? Hiyo ndiyo Mara Conference. Na tunafurahi kwamba tutaenda kukiwakisha. Na huo moto unaanzia hapa Miembeni. Hatutaki wazembe.
Amen.
Wazembe, hili sio kanisa lenu, mlikosea kuingia.
Amen.
Hili ni la wafanyakazi.
Amen.
Kwa hiyo tukiwakishe mpaka yule mpumbavu shetani alale mbele.
Amen.
Maana ndiye mvivu na hataki watu wafanye kazi. Tuombe. Baba na Mungu wetu, mfalme wa falme na Bwana wa mabwana, katika miisho ya siku 10 za maombi na mianzo ya maombi, tumefurahi kwamba umetukusanya hapa kama watoto wako. Ratiba ya Sabato ya leo hatukujua kwamba itakuwa kama hivi ilivyokuwa, lakini mbingu zilijua ya kwamba itakuwa hivi, tukikumbushwa mambo mengi. Na asante kwa ajili ya Sabato hii. Tunaomba sasa kwa ajili ya mtaa huu wa Miembeni, ukimsaidia mchungaji Daniel Buse pamoja na mke wake na watoto. Endelea kumwongezea miaka mingi mzee huyu, na mtumie na kuipaisha juu hii Miembeni katika vilele vya juu. Pamoja na mtaa huu tunaliombea kanisa la Miembeni, wanayo mipango mikubwa kwa ajili ya kuondolea aibu. Tunakusihi Baba, fanya pamoja nao. Lipo lijengo kubwa hapo mbele ya kibweta hiki ambao likisimama, Mungu ni utukufu kwako. Tunaomba Baba, leta mahela, leta pesa. Watu wako wanapoenda kuwajibika, fungua milango ili walete fedha kwa ajili ya lijengo hilo. Na Baba, wanapoleta fedha kwa miradi mbalimbali, acha wewe uaminifu kwako kwanza. Tunaweka wakifu watoto wako baada ya kuwa wameombewa. Sasa Baba, nenda uwafungue. Fungua miradi yao. Wafanyabiashara wafunguliwe. Wakienda kushika miradi wiki hii washuhudie baraka. Wanafunzi wafunguliwe. Wanapoenda kusoma Baba, fungua akili zao. Wale ambao walikuwa na mahusiano mabovu, acha wafunguliwe, ili kwamba tuone mianzo ya mahusiano mengine mazuri. Baba, wale ambao ni watumishi wafungue, wengine wapandishwe vyeo, maana walikuwa wamefungwa na adui. Baba, tunaomba kila mmoja katika nia zake, nenda ufungue watoto wao. Nenda ufungue Baba biashara, fungua kila kitu katika mtaa wa Miembeni, upaishe katika vilele vya juu. Sasa Baba, tunaomba kwa ajili ya watoto watafuta njia na idara ya vijana, tunawakabidhi kwako. Endelea pia kuwafungua, wasaidie kufanya kazi, na wanapokuwa wanafanya kazi wape mapato ya kutoa zaka na sadaka. Sasa maombi yote ambayo ameomba juma hili, tuna matumaini umeyapokea, umeyajibu na utayajibu. Na wanapojibiwa maombi Baba, wakumbushe kusema asante kwa maombi hayo. Tunapotawanyika sasa, wengine kurudi Musoma, nenda pamoja nasi, maana tumeomba kwa jina la Yesu, amina. Bwana awabariki. Bwana awalinde. Bwana awatunze. Bwana awaangazie nuru ya uso wake na kuwapa amani, sasa na hata milele.